Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi al-Fatawa, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika al-Fatawa juzuu 22, Sheikh ameweka namba hapo, sahifa ya 434. Walihadha, na kwa ajili hii, kana jumhurul ulamai, wamekuwa jumhuri ya ulama kamalikin wa Shafi'i wa Ahmada yaqulun, kama vile Imam Malik wa Shafi'i wa Ahmad yaqulun, wanasema idha tahurat alhaid fi akhir an-nahari, pindi atakapotaharika mwanamke mwenye hedhi mwisho wa mchana, sallati adh-dhuhra wal asra jami'a, ataswali ya dhuhuri na alasiri zote kwa pamoja. Wa idha tahurat fi akhir al-layli, na pindi atakapotaharika huyo mwanamke mwishoni mwa usiku, sallati al-maghriba wal ishaa jami'a, ataswali magharibi na isha zote kwa pamoja. Kama nukila dhalika an Abdurrahman ibn Auf wa Abi Hurairah wa Ibn Abbas, kama vile ambavyo limenukuliwa hilo kutokea kwa sahaba Abdurrahman ibn Auf na Abi Huraira na Ibn Abbas. لأن الوقت مشترك بين الصلاتين في حال العذر، في حال العذر. أنا ليش في الإسلام لأن الوقت، kwa sababu hakika wakati mushtarakun ni wenye kushirikiana, baina salataini, baina ya swala mbili, fi hali al-udhri, katika hali ya udhuru. Fa idha tahurat fi akhir an-nahari, na pindi akitaharika huyo mwanamke mwisho wa mchana, ambao huo ndio wakati wa mwisho wa asri, si ndio? Anasema fa waqtu adh-dhuhri baqin, wakati wa dhuhuri upo, maadamu wakati wa swala ya pili upo, ile ya kwanza itakuwa wakati wake upo. Yale maneno ya Sheikh Fauzani yale ameyadadavua kutoka kwenye maneno ya Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Kwa hiyo anasema fa idha tahurat, na pindi akitoharika huyo mwanamke, fi akhiri nahari, mwishoni mwa mchana, fa waqtu dhuhuri baqin, basi na wakati wa dhuhuri ni wenye kubakia. Fatusalliha qabla al-asri, na ataiswali ya dhuhuri kabla ya alasiri, kwa maana atatanguliza dhuhuri alafu ndio al-asr. Wa idha tahurat fi akhir al-layli, na pindi akitoharika mwishoni mwa usiku, fa waqtu al-maghribi baqin fi hali al-udhri, basi na wakati wa magharibi ni wenye kubakia katika hali ya udhuru. Fatusalliha qabla al-isha'i, na ataiswali hiyo swala ya magharibi kabla ya swala ya isha. Intaha, kumemalizika kunukuliwa maneno ya Sheikh al-Islam. Amma idha dakhala alaiha waqtu salatin, jambo jingine hili sasa nalitaja nalo ni muhimu pia. Wa amma idha dakhala alaiha, na ama utakapoingia kwake yeye huyo mwanamke, waqtu salatin, wakati wa sala fulani, bila kuitaja swala yenyewe, swala yoyote ile. Wa amma idha dakhala alaiha, na ama utakapoingia kwake yeye huyo mwanamke, waqtu salatin, wakati wa swala fulani, thumma hadat, kisha akapata hedhi. Yani umeingia wakati wa swala fulani, ima swala ya dhuhuri au alasiri au dhuhuri, ima au maghrib au isha au fajr, umemuingilia wakati wa swala fulani, kabla ya kuswali akapata hedhi. Kwa maana lau angeliswali mwanzo wa wakati angeidiriki ile swala yake, lakini alipochelewa kidogo hedhi kafanyaje? Ikamkuta. Anafanyaje huyu? Atailipa ile ambayo kiuhalisia aliichelewesha tu. Lau angeswali mwanzo wa wakati angediriki, lakini wakati umeingia, nitaswali ngoja kidogo, ngoja nimalizie hivi vyombo hapa alafu niswali ya dhuhuri. Hajamaliza vyombo, hedhi imekuja, lakini wakati wa dhuhuri ulishaingia. Kaif, unaonaje hiyo? Ukipewa mzee utoe fatwa hapo. Unaona sasa? Kwa maana ndio shekhe uko pale Kiteo, Uko pale kwenu Kiteo. Sasa mzee anasema anakuja kulipa.
Tuangalie shekhe anasemaje. Mmeelewa hilo jambo? Wa amma idha dakhala alaiha waqtu salatin, na ama pindi ukiingia kwa huyo mwanamke wakati wa sala fulani, thumma hadat, kisha akapata hedhi, au nafusat, au akapata nifasi, kabla an tusallia, kabla ya kuswali huyu mwanamke. Sheikh anasema fal qawlu rajihu, basi na kauli yenye nguvu, annahu la yalzamuha qada'u tilka salati, kwamba hakika mambo yalivyo, la yalzamuha, hakumlazimu huyo mwanamke, qada'u tilka salati, kulipa ile swala, kulipa hakumlazimu, si lazima alipe. Annahu, hakika jambo lilivyo, la yalzamuha, hakumlazimu huyo mwanamke, qada'u tilka salati, kulipa ile swala, allati adrakat awwala waqtiha, swala ambayo alidiriki huyo mwanamke sehemu ya kwanza ya wakati wake, lakini hakuswali pale mwanzo, akaingia huku na kule. Thumma hadat, kisha akapata hedhi baada ya hapo, au nafusat, au akapata nifasi, kabla an tusalliaha, kabla ya kuiswali ile swala. Kauli yenye nguvu, swala ile hailipi. Hiyo ndio kauli ya nani? Ya muhaqqiqin. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi Majmu' al-Fatawa. Ndio utajua kweli hawa sio mutaassibun wa madhhabu ya Hanabila, yaduruna ma'a ad-dalili haythu dar, na sio mambo ya umadhehebu, maana ni Hanabila hawa. Muallif mwenyewe Sheikh al-Islam ambaye anamnukuu wanamili katika madhhabu ya Hanabila, lakini wanafuata dalili sawa sawa. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi Majmu' al-Fatawa fi hadhihi al-mas'ala, katika mas'ala haya juzuu ya 23 Sheikh ameandika hapo ukurasa 335. Sheikh al-Islam anasema wal adharu, na kauli iliyokuwa na nguvu, kwa maana yenye kudhihiri kwenye dalili, wal adharu fi dalili, na kile chenye kudhihiri katika dalili, madhhabu Abi Hanifata wa Malik, ni madhhab ya Abi Hanifa na Malik, annaha, kwamba hakika huyo mwanamke la yalzamuha shay'un, hakimlazimu yeye kitu chochote, yani katika qadha hakimlazimu. Lianna alqadaa inma yajibu biamrin jadidin, kwa sababu kulipa haikasi vinginevyo kunawajibika kwa amri mpya. Na hii ni kaida usulia adhima, alqada'u inma yajibu biamrin jadidin la biamri alada. Qada inawajibika kwa amri mpya, sio kwa ile amri ya kutekeleza. Amri ya kutekeleza haiwezi kuwa ndio amri ya qadha, bali qadha inahitaji amri mpya. Kuna amri inakuja ikituamrisha kutekeleza ibada fulani, hiyo ni amri ya kutekeleza. Sasa ibada ile inapotupita kwa namna moja au nyingine, kuilipa inatakiwa ije amri nyingine, na sio amri ile ile ya kutekeleza, ije amri nyingine mpya ya kulipa. Takupeni mfano haya mambo ya kifikihi. As-sawm, amru al-ada, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi wale ambao wameamini, kumefaradhishwa juu yenu kufunga kama vile ambavyo kumefaradhishwa kwa waliokuwa kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Hii ni amri inatuamrisha Uislamu kutekeleza saumu. Inaitwaje hii? Amrul ada, ni amri ya kutekeleza saumu. Sasa kuna mtu ameshindwa kufunga kwenye kipindi hiki cha Ramadhani ambapo tumeamrishwa kufanyaje? Kufunga. Ima alikuwa msafiri au alikuwa mgonjwa, si anatakiwa alipe? Sasa analipa kwa amri hii au kwa nyingine? Ni hii kutiba alaykumus siyamu, Au kwa nyingine, kwa nyingine ipi? Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra, hadha amrun jadidin. Yule ambaye amekuwa miongoni mwenu ni mgonjwa au aliyekuwa safarini, basi kulipa hiyo funga ya Ramadhani ni katika masiku mengine. Kwa hivyo alqada'u huna thabata biamrin jadidin la biamri aladai. Sijui kama mmeeleweka hapo. Mmeelewa kidogo? Basi Sheikh al-Islam anataka kujenga hoja. Unapomwambia mwanamke aliyepatwa na hedhi kwenye kipindi ambacho tayari wakati wa swala moja ilishaingia, hakuswali mwanzo wakati wake, pamoja kwamba wakati ni muttasi, mtu si ana khiari bwana. Wakati wa swala fulani mtu ana khiari, kwa sababu wakati umekunjuka, anaweza akaswali mwanzo wakati wake, na hiyo ndio bora, au akaswali katikati, au akaswali mwisho, ambayo sio bora, lakini tasihu salatuhu ikiwa swala wakati wake umerefuka. Kwa mwanamke hata kama alichelewa kidogo, jaza lahu dhalik, si inajuzu? Maana muda wa dhuhuri bado upo, nitaswali. Hakujua maskini, hedhi ikaja. Sasa huyu alikuwa na amri ya kutekeleza swala wakati wake ulipoingia. Sasa kikamfika kizuizi, akashindwa sasa kuiswali ile swala ambayo alidiriki. Atakuja kuilipa kwa sababu ya ile amri tu ya waqimu salah. Hapa ndio Sheikh sema hapana, kwa sababu kulipa kunahitaji nini? Kunahitaji amri mpya, sio ile amri ya kutekeleza. Ahsantum, kama mmenielewa hapa, basi kidogo mnaanza kuelewa fiqh. Hivi haya ni maeneo ambayo Sheikh Al-Fawzan sasa anazungumza lughatul fan, kwa hizi nukuu ambazo anazifanya. Tayib. Wal adhharu, Sheikh al-Islam anasema, na iliyodhihiri fi dalili, katika dalili, madhhabu Abi Hanifa wa Malik, ni yale madhehebu ya Abi Hanifa na Malik, annaha, kwamba hakika huyo mwanamke la yalzamuha shay'un, hakimlazimu yeye kitu chochote, lianna alqadaa, kwa sababu hakika kulipa, inama yajibu, haikasi vinginevyo kuna wajibika kuko kulipa kitu katika ibada, biamrin jadidin, kwa amri mpya, la biamri alada, sio kwa ile amri ile ile kutekeleza. Wala amra huna yulzimuha bilqada'i, na hakuna amri hapa mpya yenye kumlazimisha uwe mwanamke kulipa, haijaja tena. Natia nguvu, waliannaha akharat taakhiran jaiza, na kwa sababu yake mwanamke amechelewesha hiyo swala, kuchelewesha kwenye kujuzu. Yeye hakuswali tu mwanzo wa wakati, akaamua kuswali baadaye kidogo, si jaizi. Sasa hedhi imemkuta kwenye wakati wa jawazi, atalipa. Sasa kulipa lazima ije amri mpya, sio ile amri ya utekelezaji. Alhamdulillah. Wala amra huna yulzimuha bilqada'i, na wala hakuna amri hapa yenye kumlazimisha huyo mwanamke kulipa. Waliannaha, na kwa sababu hakika huyo mwanamke akharat taakhiran, amechelewesha swala, kuchelewesha ambako jaizan, kuna juzu. Fahiya ghairu mufarrita, naye huyo mwanamke si mwenye kuzembea, hakuzembea katika jambo lake, kwa sababu yeye ameacha kuswali mwanzo wa wakati tu, si kwamba aliacha wakati ukatoka. Watu wanaweza wakasema, je, mwenye kulala sasa mbona akiamka anaswali? Sheikh Islam atajibu hiyo. Wa amma an-naimu au an-nasi dhaka la yaqdi, yule halipi, yule ndo anaswali, ndio wakati wake yule. Dhaka yuaddi la yaqdi, si ndio? Yule anatekeleza, halipi. Wa amma an-naimu au an-nasi, ama mtu aliyelala ibada fulani ikampita, au an-nasi, au aliyesahau, wa in kana ghaira mufarritin aidha, ijapokuwa si mwenye kuzembea vile vile, kwa sababu kulala na kusahau ni jambo liko nje ya uwezo, si ndio? Fa inna ma yaf'aluhu laysa qada'an, Na hakika kile ambacho anakifanya huyu aliyelala au aliyesahau atakapoamka, fa inma yafaluhu, na hakika kile ambacho anakifanya huyu mlalaji au aliyesahau, laisa qadaan, sio kulipa, bal dhalika waqtu salati fi haqqihi, bali hilo ndio wakati wa swala katika haki yake huyu aliyelala au kusahau. Hina yastayqidhu, wakati anapoamka, au yadhkuru, au anapokumbuka. Kwa hivyo aliyelala na kusahau akiamka ataswali wakati walioamka au wakati alikumbuka. Pale haambiwi analipa, anaambiwa anafanyaje? Anatekeleza.